Hizi effects kwa sababu tumeoza. Unajua sasa hivi studio inaonekana kila mtu anajua kuimba kwa sababu ya auto tune na effects, lakini kimsingi kuna watu hawajui kuimba, wanabebwa na effects. Kwa hiyo sasa na duniani kwa sasa ni mijitu ambayo ni feki, tunabebwa na effects za vinanda, effects za vispika, lakini kimsingi inatakiwa wewe mwenyewe uwe kinanda. Mungu alipokuumba alikuumba wewe ni kinanda. Ni kweli kwa mikono hii na macho hayo umeproduce vile vinanda vifanye kwa niaba yako, lakini vema ujue kuna mazingira unatakiwa wewe kwa Mungu havitakiwi vinanda. Unatakiwa mwili wako mwambie Bwana, nimeuleta mwili huu, nimeileta sauti hii, kwa sababu kwa mara nyingi tunapotumia maiki hata kuongea, na ndio maana nataka niwaambie hata kuhubiri wakati mwingine sio lazima muwe mhubiri kama mimi. Mimi nahubiri kwa vituo vituo kwa sababu nina mambo ninayonyoosha na kuyapanga. Lakini wakati mwingine kuhubiri sio lazima uhubiri masaa mawili matatu. Piga nusu saa za moto. Tumia sauti yako yote, uhakikishe hii sauti unaiona imebeba kila kitu. Mpaka wameunda maiki waliitoa hapa, wakaona sasa hapa hapafiki mbali, ila maiki waliitoa hapa. Kuna mahala ambapo mwili wako huu uwe unafanya ibada. Huu mwili peke yake, huu peke yake, peke yake. Muko wengi, muko wachache, kuweko muda ambao mwili utafanya ibada peke yake. Na ndio maana hata kama tunaimba hapa, wewe usiseme wale wanaoimba kule wanatuwakilisha. Amna, ikiwezekana kuimba na kucheza, imba na kucheza, mwambie Bwana, pokea miguu yangu, pokea mikono yangu, pokea. Pokea na sifa za kinywa chako. Unahakikisha unaimba sauti inakwama, unaomba sauti inakwama, unakaa kanisani mpaka kizunguzungu, njaa inaingia inatoka, inaingia inatoka. Uhakikishe mwili wako unakaa kwa namna ambayo ni ibada yako na ibada ya mtu mwingine. Tukifika mara tuko watatu wanne, tusianze kupiga kelele, Isaac, mtu wa Mungu, watu wa Mungu, kama mna kaspika kabovu kabovu, mtu angalie huku, pumbavu. Fanya ibada mpaka ikufanye uwe na akili, na kama pana haja ya spika mnunue wenyewe. Imani sio ya kupewa pewa vitu, kupewa pewa. Wewe muda wote ni asante, mubarikiwe watumishi. Ndio maana nimejiunga hili kanisa. Hili kanisa mna upendo, pumbavu. Anza imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Anza imani ya kutoa wewe, sio imani ya asante asante, utafikiri umechanjiwa. Wewe ni asante tu. Unajua asante mpaka na midomo imezoea inashawishi na mtu akupe mara mbili mbili. Yaani anapokupa asante mtumishi wa Mungu, ubarikiwe. Mungu akukumbuke, ajazilize ulipotoa. Wewe kwa nini asijaze unapotoa wewe? Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Amebarikiwa atoae, sio apokeae. Na msingi wa mlokole kuwa ni vitu ambalo hunaga wewe ni tegemezi. Msingi wa kwanza kuanzia kanisani ni tegemezi. Kuanzia kanisani wewe sio key, sio ufunguo wa watu kuimba kwa nguvu, wa watu kuomba kwa nguvu, wa watu kuelewa kwa nguvu, kutuliza akili zao. Wewe sio key. Wewe sio key. Na mimi nimeambia hivi vitu haviongezi kiroho hivi, haviongezi kiroho, vimeandikwa kwenye Biblia. Lakini alimada moyo wako hautafanya ibada. Hivi ni effects zinazokuharibu hizi. Zinazokuharibu. Anza na ibada. Anza na ibada ya moyo wako na mwili wako. Nimekwambia moyo sio kile kinachodunda. Moyo ni jitihada. Moyo ni jitihada. Mko watatu mnaimba kama ni tenzi. Hebu twende, piga makofi. Piga makofi. Piga mpaka pakuume. Liko lango moja wazi, milango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Liko lango, liko lango Mpaka tu hivi. Eh? Hapa sio kwa Wasabato. Wala hapa sio kwa Kakobe. Hapa ni kwa Mungu. Kwa hiyo tunapoimba hakikisha mwili wote, mwili wote. Lango ndiye, lango ndiye. Hili ni kila mtu lango ndiye. Haya, sasa pana kitu ambacho hakiko sawa sawa. Misura yenu mikavu, tafikiri wote mko kuroga.
Kweli baba mwe.
Misura yenu yote ni ya kawaida.
Alizama sifa peke yake.
Hakuna anayevuta hisia za liko lango kweli la wazi. Lango ndio Yesu Bwana. Wote mko tu hivi. Utafikiri mmekosana kwenye mgao wa bangi. Lango, lango. La. Utafikiri kila mmoja anamwangalia sema ila wamechukua msokoto mkubwa. Utafikiri mko kuroga. Imba na akili yako hiyo inaimba.
Ndio.
Unaiona sauti yangu hapo imekwama kwama. Na wewe lazima sauti yako ianze kuburuta kujiburuta. Naona bila shaka unafahamu sauti yangu ngumu. Ukiona inakwama hujui imeperekeshwa.
Ndio.
Sasa hapa nataka wala hata msinzia hata vya uongo uongo. Lakini sio unajua utaua ni kujizoesha. Sio hivi mpo tu mmekaza mimacho tu. Lenga. Utafikiri vigonja vya degedege. Wewe ulikuweko kabla ya takataka hizi hapa.
Ndio.
Hivi vinatoka kwako lakini vikifanya forever always.
Ndio. Kweli kweli kweli.
Bwana asifiwe. Haya twende. Sasa nataka uimbe, uimbe.
Ndio.
Nataka uimbe. Imba katika roho, imba katika fikra. Imba sio kwa najua hujazama, lakini jifanyishe.
Jizime data.
Ndio.
Dada unisikie. Wakati unapoimba usimwangalie mtu. Yaani usimwangalie mtu kama
Kila mtu
hili ni Bwana asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, nataka unafanya ibada mpaka unachoka, nguvu zinaisha, watu wote wanaokuona wale wanajua huyu akitoka kanisani anatembeaga hivi. Haleluya!